Nakumbuka kwenye awamu ya tano kulizuka swala hapa Dar es Salaam la watu wanaojihusisha na ushoga, by the way likaenda sana, lakini wakati ulipoanza kuzungumza ukapata kolabo kutoka WCB. Ilileta maoni mchanganyiko kwamba labda kwa sababu ulikuwa unaelekea labda sijui nini, ikatokea hivyo. Hii ilikuwaje kwanza mpaka ukapata kolabo pale ya Konki Master?
Kwanza mimi nilivyotoka na Konki nilikuwa sijuani na Wasafi kabisa, nilikuwa yani wakati nataja mashoga Konki na wika ile yeah, Konki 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 Master bila wimbo ikawika Afrika Mashariki na Kati mpaka Nigeria kule, nafikiri mkoa mnaona bila wimbo, na nilikuwa sijuani na Wasafi na wala nilikuwa sijawahi kufika makao makuu yao pale Mbezi Beach. So nishangaa tunapigiwa simu na kina Diamond, akina Babu Tale, kina Said Fella, tunakuomba uje hapo ofisini, ndo nikaenda. Ndio tukazungumza, wananiomba niwe wapi kwenye Wasafi Festival 2018 uzinduzi wa kwanza Mtwara kama mnakumbuka. Basi mazungumzo yalikuwa hivyo, mikoa mingapi? 7. Tukasaini tukakubaliana fresh. Kwa hiyo tukawa pamoja. Swala la kurekodi Konki na Rayvanny walinilazimisha wao, mimi niliwaambia no. Mimi kwa nyimbo zangu mimi ni za kuchezeka kitambo. Halafu mimi kwa show za nyimbo zangu mimi hata nigewe show sasa hivi nikipanda jukwani na sepa na kijiji. Kwa hiyo sihitaji ngoma, tulibishana kama wiki moja mbili. Diamond nakumbuka alikuwa Dubai, Rayvanny yuko hapa na Said Fella yuko hapa. Kwa hiyo wakawa wasia wananilazimisha, nikapata show Mwanza kama na Shinyanga. Wakalazimisha tuko kwa sikizi ngoma tayari. Mimi nilikuwa sina mpango wa kutoa ngoma. Kwa ndio tukazunguka mpaka 2019 hivyo. Kwa hiyo watu wakaanza kusema mbona pale Wasafi kuna mashoga na wataji? Ndio comment zilikuwa pale, nilikuwa naziona. Sasa unajua anko, nikufundishe kitu kimoja. Mimi niko kwenye vita. Mimi ninavyojiita Putin, niko kwenye vita kweli. Mimi ni Putin wa Bongo Flava. Mziki wangu toka 2006 huwa nabaniwa na hizi TV kubwa zote na redio kubwa zote, nafikiri nyinyi mnajua. Hawataki hata kunipa show kwenye matamasha makubwa, hata wakigewa tu wasimamie event kubwa za serikali au za kampeni, hawatakagi miku, kwa sababu mara nyingi chama kinawapa wao kitengo cha burudani kuleta wasanii kwenye burudani. Sasa wakigewa hiyo nafasi na Chama cha Mapinduzi au event za serikali, kwa sababu wao ndio wanafunga jukwaa, wanafunga mziki, uwezo ukasikia jina la Dudu Baya pale, sababu ni adui yao. So toka 2006 mpaka leo, lakini I'm still surviving. Mamba Dudu Boy chafu nipo. So na I don't care kuhusu show zao kwa sababu ni za dhuluma tu na vitu kama. So mimi napigana vita. Principle ya vita, sifa ya ili ushinde vita, ya kwanza kujua idadi ya maadui zako, sura zao na majina yao kwanza. La pili kujua ramani ya vita, kwamba tunapigania Tabata. Tabata ujue madaraja yako wapi, nguzo za umeme ziko wapi, mito na maziwa yako wapi, misitu iko wapi, milima iko wapi. Ukishajua hivyo ndio utaipigana vita vizuri. Lakini ukipigana bila kujua ramani ya vita utapigwa mchana kweupe. Sawa, na ujue maadui wako upande gani na wana silaha gani, wana mbinu gani, na utakiwi kuishiwa silaha. Mwanzoni kabisa inaanza vita vya Ukraine na Urusi. Watu kwa sababu Urusi ni vita kubwa na ni powerful, ina silaha nzito. Urusi ana lolote. Ka Ukraine kala alitakiwa akapiga wiki moja tu. Hawana akili, hawajui maana ya vita. Sababu anavyompiga Ukraine ni kataifa kadogo. Lakini Ukraine yuko na backup ya mataifa mangapi? Mataifa yote ya Ulaya na Marekani yenyewe. Hivyo unaweza ukapigana kwa siku moja. Kwa hiyo lazima uende kidogo kidogo, na ndio maana mpaka sasa hivi vita vya Ukraine na Urusi wanapigana wanamgambo tu, sawa, na mashambulizi angani, lakini wale wenyewe makomando wametulia tu, wanasubiri mpaka Marekani aingie na nchi zingine za Ulaya ziingie, ndio vita inakuwa ya moto. Maana yake vita ikiwa pale ya moto, mpaka Mchina Korea panki anakuwa upande wa nani? Wa Mrusi. Umeelewa? Kwa hiyo vita unapiga alafu unaangalia anajibu ana silaha gani naenda. Kwa hiyo mimi Wasafi kutotaja pale ilikuwa ni hifadhi kutunza silaha mpaka muda mwafaka ukifika.
Sawa. Tuliambiwa bwana tufanye kazi, hatufanyi kazi, sisi tunalaumu sana. Kuna video zimetrend huko, tunaambiwa tufanye kazi, hatufanyi kazi, sisi ni wavivu. Na mwisho wa siku mmoja kati ya video zako umeonekana umetema nondo nyingi sana. Hii imekuaffect vipi mpaka ukaamua ili kugusa vipi kwanza?
Kwanza ile video clip baada ya kutoka, 99% wa Tanzania iliwakera sana, na sio wa Tanzania, nafikiri na East Africa, kwa sababu East Africa is one. Hakuna aliyefurahishwa na hilo zaidi ya wapumbavu wachache tu, wale matimu wasafi, matimu wajinga wajinga, mabendera fuata upepo, ndio ambao yali support vitu kama hivyo vya kijinga jinga, 1% tu. Lakini 99% watu wote wamechukizwa. Mimi napita hata mtaani, mabamedi, watu boda boda nini, wamechukizwa sana. Na big up ambazo nazipita kila nakopita, hata nyinyi wenyewe nimefika hapa Tabata, kila mtu anasema safi sana, kwa sababu mimi naishi mfano hapa Tabata. Wewe unaishi wapi? Kwa? Au umetoka Kigoma? Tuongelee Kigoma, si Ujiji? Ujiji pale. Si kuna mabucha ya nyama? Ile nyama unayonunuaga pale buchani, ng'ombe wanapatikana pale chini. Si wanafugwa Kasulu Kibondo kule? Si ndio? Wale wanaofuga kule hawafanyi kazi. Wale wanaenda kununua ng'ombe na kuwaleta Kigoma mjini hawafanyi kazi. Wale wanaowachinja machinjoni saa 9 usiku saa 10 hawafanyi kazi. Wale wanaenda kuchukua nyama na kuileta buchani hawafanyi kazi. Wale wanaopika supu nyama choma, wewe unaenda unaagiza, umemaliza kushika kamera hapa, wajikoni mpaka wanaokutengea chakula hawafanyi kazi. Bamedi hafanyi kazi. Mwenye baa hafanyi kazi. Boda boda anayekubeba hafanyi kazi. Bajaji, dereva daladala, conductor hafanyi kazi. Wanaotembeza machungwa hafanyi kazi. Mboga mboga hafanyi kazi. Pale wewe unakulaga migebuka Kigoma Ujiji, wanatokea wapi?
Ziwani mbali sana.
Si mbali. Nani anayekesha jioni mpaka asubuhi? Si ni mvuvi? Ziwani unapajua vizuri heka heka yake. Kuna tisha, mapepo, majini na kila kitu. Watu wana, ziwa lina meza, bahari ina meza. Hao ni vijana ambao wamekaza, hawataki kupigwa miti. Wamekaza, wanakesha kwenye mazingira ya hatari. Mpaka wewe unapata kitoweo hapa Tabata, iwe Bahari Beach, Mbezi Beach. Alafu unapigwa miti unapata hela, alafu asubuhi umeshapigwa miti na nasikia njaa baby. Basi agiza supu, sio agiza maini. Hayo maini yamejileta Bahari Beach. Si ng'ombe ametoka Kigoma. Na waliochinja hao maini si ni Watanzania? Swala la msingi kama serikali, kila Mtanzania anafanya kazi. Na ndio maana kuna machinga, mtu anatoka Tabata mpaka Mbezi Beach anatembeza vitu, uongo kweli? Sasa tunachotakiwa ni Watanzania, ni jukumu la serikali kugewa mazingira bora. Nyinyi mkiwa hapa Kasako Media, Global TV, sijui Liki Media, kuwa na mazingira bora, mpate mshahara mzuri. Na mshahara mzuri unatokea wapi? Huyu mwenye kampuni asibanwe na tozo nyingi, apate faida, aweze kuwalipa nyinyi mshahara mzuri. Bamedi analipwa 50,000 kwa mwezi. Hivi kweli huyu mtoto wa kike ghetto analipa kodi, umeme na maji, nauli kwenda kazini na kurudi ni juu yake, anaweza kuishi kwa 50,000? Na wenye mabaa kwa nini wanawalipa 50,000, 70,000? Ni kwa sababu wana tozo nyingi sana ambazo wanadaiwa na serikali. Sasa ni serikali kukaa mfanyabiashara mkubwa kumrahisishia ili na yeye aweze kumlipa huyu mfanyakazi mshahara mzuri. Mfano wawekezaji au matajiri, mpaka ulinzi utakuta madefender, si mnaonaga kwenye mahoteli madefender yanapita. Huo ni ulinzi wa serikali kwamba hii ni sehemu wanalala wenye fedha, watalii wanafikia hapa, ulinzi wanapewa. Hiyo ndio mazingira bora ya usalama. Bado yani kuna vitu wanagewa favor. Mtu anaweza kiwanda akakichukua akasema hiki kiwanda na testi mitambo miaka 5 halipi kodi, kumbe anaingiza faida. Mwisho wa siku anasema biashara ni ngumu, anakuja mwingine. Lakini wewe sasa hivi ukifungua biashara matozo kibao. Hiyo ninachozungumzia kwamba ni serikali inatakiwa kuboresha mazingira ya wananchi wake, wakulima kwenye mazingira bora, wafanya biashara kwenye mazingira bora, waliojiajiri boda boda wawe salama, sio mabao. Unakumbuka mikoa kibao boda boda bajaji wanagoma, sababu akitoka hapa traffic kapigwa bao, katoka hapa traffic kapigwa bao. Sasa huyo mpaka jioni anaitoa wapi hela bosi? Na bado amechoma mafuta. Kwa hiyo ni lazima tu ni serikali kuishauri kwamba kila Mtanzania anafanya kazi agewe mazingira bora stahiki ili maisha yake yawe bora, na si wewe unayetukana tukana kwenye mitandao kipumbavu Kama mtoto mdogo, kila Mtanzania anafanya kazi.